Tuko nchini Qatar ambako namwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye vikao vinavyoimarisha mahusiano kati ya nchi ya Qatar na Tanzania, na tumepata fursa ya kukutana na viongozi mbalimbali wa mambo ya nje, mambo ya nchi za nje, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwa ni mwendelezo wa makubaliano ya mahusiano yetu kati ya Tanzania na Qatar, ambako moja kati ya jambo kubwa ni kuimarisha tume ya pamoja ile ambayo inazungumzia maeneo mengi ya ushirikiano. Na kimsingi Qatar na Tanzania ni nchi ambazo zina mahusiano ya kidiplomasia kwa miaka mingi. Kati ya mambo ambayo tumewekea msisitizo, kwanza kujenga mahusiano ambayo yanakwenda kugusa sekta za kiuchumi, kwa maana ya kuimarisha biashara tulizonazo kati ya Tanzania na Qatar. Lakini Tanzania na Qatar ni nchi ambazo pia zina fursa, na kwa hiyo tumeweka msisitizo wa kuimarisha private sector kupitia Chamber of Commerce ya Tanzania, lakini kupitia TIC nchini kwetu na kituo cha biashara cha hapa Qatar, na pia na Chamber of Commerce ambayo inagusa pia kwenye maeneo ya kilimo na sekta nyingine za uzalishaji hapa nchini Qatar. Yote haya sasa, balozi wetu wa Tanzania hapa nchini Qatar, Mheshimiwa Maalim, ataendelea kuimarisha haya na kuyaweka kwenye maandishi ili tutengeneze makubaliano ya maandishi ya kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinaratibiwa na wizara husika na kunakuwa na vikao vya mara kwa mara vya mawaziri wa Qatar na wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaendelea na kuendeleza na makubaliano ambayo tumekubaliana kuyaweka kwenye maandishi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni tutakuwa na kikao cha pamoja cha wafanyabiashara wa nchini Qatar, na wao wameonyesha nia ya kuja Tanzania. Kwa hiyo tutawasimamia, tutakwenda kutengeneza ile timu ya wafanyabiashara kupitia private sector ili wapate nafasi ya kuwakaribisha wafanyabiashara wenzao kutoka nchini Qatar waweze kuzungumza maeneo mengi ya uwekezaji. Tumezungumza maeneo ya kuimarisha kubadilishana uzoefu kwenye elimu, kutakuwa na kubadilishana wanafunzi wa Tanzania kuja kusoma nchini Qatar na baadhi ya nchini Qatar kuja kusoma kwenye vyuo vikuu vyetu Tanzania. Hilo ni miongoni mwa eneo ambalo tutawekeana makubaliano ya kubadilishana uzoefu kwenye sekta ya elimu. Lakini pia tunaendelea kuweka msisitizo kwenye maeneo yale ambayo yanatuingizia uchumi zaidi kama vile eneo la utalii, ambako pia tumekuwa tukipata watalii kutoka Qatar kupitia ndege yao ya Qatar Air ambayo inaleta watalii moja kwa moja na kushuka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar. Na eneo hili watalii wengi wanapenda sana kuja kuona hifadhi yetu ya Ngorongoro pamoja na Serengeti, lakini mlima Kilimanjaro, na wanapenda pia kutembelea ukanda wa bahari wa visiwa vya Zanzibar. Eneo hili litaimarishwa na lenyewe linaimarishwa kwa kuweka makubaliano maalum ya kuleta ndege zao, lakini pia kuleta watalii wao hapa pale nchini kwetu Tanzania. Liko eneo pia la uwekezaji kwenye kilimo, tumelizungumza vizuri. Kwenye sekta ya madini nalo tumeliwekea mkakati tuhakikisha kwamba maeneo haya pia ya uzalishaji yanaweza pia kupata wawekezaji wengi. Lakini pia Tanzania ni nchi ya pili kuwa na mifugo mingi Afrika, kwa hiyo na sisi tumeweza kuwaalika Wakataa kupata nyama nyingi kutoka Tanzania, lakini kwa kutuletea viwanda ambavyo vinaweza kuchakata mazao ya mifugo ili na wao wapate tuweze kulipata soko la bidhaa ya mifugo huku nchini Qatar. Kwa hiyo hayo kwa ujumla wake tutakwenda kuimarisha sasa ile timu yetu ya makubaliano ya sekta mbalimbali, Joint Permanent Commission, ambayo itaundwa kwa pamoja kwa kusimamiwa na mabalozi wetu walioko, balozi wetu wa Tanzania aliyoko hapa na balozi wa Qatar aliyoko Tanzania. Hawa wataongoza timu za wataalamu wetu kuhakikisha kwamba haya yote yanakubalika. Kwa tunaendelea tena kuona nchi Qatar mwaka huu inaandaa mashindano ya kombe la dunia ambalo wako kwenye maandalizi mazito. Nchi yote, shughuli zote zimeelekezwa katika maandalizi hayo, na kwa hiyo Wametuomba watoto, sisi wa Tanzania tumewahakikishia kwamba tunafurahi kusikia kwamba na wao wameweza kupata fursa kuandaa kombe la dunia, na wizara yetu ya habari, wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo nayo pia itaweza kujifunza mambo mengi kupitia maandalizi haya. Si kwamba Tanzania inaweza kuandaa kombe la dunia, lakini namna ya kusimamia michezo na shughuli za utamaduni pamoja na za sanaa, kwa kuwa na mazungumzo na mikutano pamoja na waziri mwenye dhamana kwenye eneo hili la michezo, utamaduni na sanaa hapa nchini Qatar. Kwa haya yote ni maeneo ambayo tumeyazungumza na ndugu zetu wa Qatar wako tayari kushirikiana na Tanzania, na wametuma salamu nyingi kwa rais wetu Mama Samia, na wanamsubiri wakati wote kuja nchini Qatar, kwa sababu tayari walishaleta mwaliko ili waweze kuja kubadilishana mawazo zaidi kwa ngazi za juu za viongozi wa ngazi yake.